Adui namba mbili ni ugonjwa. Watu wetu wengi wanahangaika wakiwa wagonjwa, hawawezi kupata matibabu, manake hawana pesa. Mwingine hata kununua dawa hawezi kununua. Mwingine ameingizwa kwa wodi na ameshikwa mateka ndani ya wodi, ati mpaka pesa ilipe ndio afunguliwe, na gharama inapanda kila siku. Mwingine alifariki na maiti imetekwa nyara, imewekwa kule kwa nini mshwari, imewekwa jela huko, ati mpaka pesa itolewe ndio maiti ifunguliwe. Je, hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana? Tutamaliza haya yote. Dawa inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care ni kama Obama Care. Baba Care itahakikisha ya kwamba kila Mkenya, mtoto, mzee, akina mama, vijana wote watakuwa ndani ya bima ya matibabu. Mpaka kama yeye mgonjwa anaenda anatibiwa bila malipo yoyote. Sawa? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Ili watu wetu wawe wanaweza kutembea na wako healthy. Upande mwingine tumesema tunatosheleza mahitaji yetu kwa upande ya chakula, food security katika taifa letu, na hiyo tunafanya kwa njia mengi zaidi. Ile inaitwa kilimo ya kisasa, smart agriculture, sawa, ambaye tunasaidia wakulima na mbegu na mbolea kwa bei nafuu, ili waweze kupata kutoa chakula ya kutosheleza mahitaji yetu, na gharama na bei ya chakula itarudi chini. Wale wengine wanalia tu ati bei imeenda juu, lakini hawana suluhu. Hawana suluhu, kazi yao tu ni kupiga kelele, wanabweka tu, ni kama kunyamba kwa punda. Sisi tuko na suluhu. Alafu kuna wamama wengine ambayo tunasema special category. Hawa ni wamama, yeye ndio ni baba tena ni mama. Maanake huyo mama alikuwa ameolewa, bwana yake alikufa, yeye ni mjane. Wengine alikuwa ameolewa, wakawachana na bwana yake kwa njia ya talaka. Sasa bwana ameoa bibi mwingine na yeye amebaki na watoto. Mwingine alidanganywa na kijana wengine, ati mimi nakupenda sana, nitakuoa, lakini sasa tuzidi tu kufanya kazi. Kufanya kazi, kijana akamtoroka, amebaki na watoto. Yeye ndio mama, yeye ndio baba. Hawa mama wanapata shida mingi zaidi, wanahangaika kabisa hawa mama. Watoto nao wanapata shida, hata kwa upande wa elimu saa ingine hawezi, manake mama hawezi. Hawa mama ni special category, watapata msaada kutoka kwa serikali yetu. Sawa sawa. Ingine, kuna wale ambao wanaitwa mafukara zaidi, fukara hohehahe, hawinde, hawana chochote. Wengine wanaishi huko risavuni, wengine ni wafugaji, wengine ni wakulima. Mvua imekosekana, mimea zimenyauka, wengine mifugo zimekosa maji, zinakufa, hakuna chakula, watoto wanalala na njaa. Wengine ni wale ambayo hiyo inaitwa rural poor. Kuna wengine inaitwa the urban poor. Alikwenda mjini kutafuta kazi, amepiga lami, kazi haijapatikana. Sasa yeye ako pale. Mwingine alikuwa amepata kazi, lakini kazi imeharibika, amefutwa kazi, hana chochote. Mwingine kampuni alikuwa anafanya kazi imefilisika, sasa hana kazi, hata kodi ya nyumba hakuna, pesa ya chakula hakuna. Hawa watu katika nchi zingine kama kule Marekani, hata kule Ulaya, kule Brazili, kule Afrika Kusini, Kule Egypt hata India wako katika special program kile inaitwa Social Protection Program. Kuna hazina imewekwa maalum ya kusaidia watu. Nimesema tutaleta social protection program hapa katika taifa letu la Kenya. Jamii yote ambayo watakuwa hakuna mtu ambaye ana mapato watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono. Halo? Wacheni vuvuzela kwanza, wache vuvuzela kwanza ili watu wasikie vizuri. Sasa wale watangatanga wanasema ati baba anadanganya watu, ati hakuna pesa. Mimi nataka kuambia nyinyi ati mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu ya taifa ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Sawa sawa. Kwa hivyo hii ni ahadi, sio mzaha. Ni ahadi. Mimi najua siri ya hawa watu wote. Pale jamaa wanapenya naye kuingia katika hazina yetu na kuiba pesa zetu. Unajua hawa watu saa ile ambao wanaingia ni nyembamba kama sindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe. Unajua hawa watu, nitaziba yale mianya zote, nitapata pesa ya kutosha ya kumudu hii mpango. Hawa watu unajua, wakishaiba pesa zenu wanakuja naye kwa mbebe kwa gunia. Anasema leo nataka kufanya harambee vikundi ya vijana, anakuja pale milioni 5. Ati leo nataka kufanya kwa kundi ya kina mama milioni 5. Ati basi ya shule milioni 10. Ati gari ya askofu milioni 10. Hiyo jamaa kila mwezi anatumia shilingi milioni 100,000. Mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo ingine inatoka wapi? Toka wapi? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Si nyinyi mmesema, sio? Sasa nasema wale wajua ya vya kunyonga, vya kuchinja haviwezi. Sasa sisi tumesema tutabadilisha maneno mingi katika taifa letu ili watu wetu waweze kutembea kama watu ambaye wana majivuno kwa taifa lao.